Kwa jina naitwa Samuel Garafao, ni tour guide kwenye eneo la Kilwa. Kimsingi eneo tuliokuwepo ni Kilwa Kivinje. Kama ulivyoona tulivyoshuka, barabara yetu ilivyoboreshwa, ilivyokuwa bora, mazingira ili kuwavutia watalii waweze kuja katika eneo letu la Kilwa Kivinje pia na Kilwa Kisiwani. Eneo tuliokuwepo sasa ni eneo la Kilwa Kivinje ambako ni mji ambao ulikuwa umetawaliwa na Wajerumani kipindi cha utawala wao. Kwa hiyo tutayaona majengo mbalimbali ya eneo la Kilwa Kivinje kuanzia mnara uliokuwa unatumika kwa ajili ya kuwanyongea wale walikuwa wanapinga utawala wa Wajerumani, mnara uliokuwa wa pili ambao ulikuwa ulitumika palipozikwa Wajerumani wawili ambao waliuliwa na wenyeji, ikiwa inaaminika wale Wajerumani walikuja kueneza dini ya Kikristo. Ikumbuke kwamba maeneo haya mengi kwa kipindi hicho hadi sasa asilimia kubwa ya wakazi wao ni wa imani ya dini ya Kiislamu. Pia eneo hili utaona boma lililojengwa na Wajerumani, German Administrative Boma, ambalo lilikuwa linatumika kwa ajili ya utawala, pia lilikuwa linatumika kuandaa Wajerumani, majeshi ya Kijerumani kwenda kucrash Majimaji Rebellion kule Kilwa Kaskazini. Pia kwenye eneo hili la Kilwa Kivinje tutaona soko la watumwa ambalo mpaka sasa linatumika na wenyeji kuuzia bidhaa mbalimbali, ambalo soko hilo lipo katika mji wa Kilwa Kivinje. Na pia tukipata bahati na tukiwa na muda tutafika kwenye eneo la makaburi ya Wajerumani pia katika eneo hili la Kilwa Kivinje. Eneo la Kilwa Kivinje ni salama, safi na mazingira yake kama unavyoona very green, ambako imepandwa miti iliyokuwa bora kwa ajili ya kuwavutia watalii na pia sisi wenyeji tuendelee kupata hewa safi. Lakini wakazi wa eneo hili asilimia kubwa ni wavuvi. Kama unavyoona mandhari, kuna uvuvi wa dagaa na samaki wengine aina mbalimbali ambao wananchi wa hapa hutegemea kuendesha shughuli zao za maisha, yani uchumi wao unategemewa zaidi kwenye mazao ya bahari. Karibu sana Kilwa Kivinje. Kama nilivyoeleza awali kwamba tuna soko la watumwa ambalo lipo Kilwa Kivinje, lakini kwa sasa bado linatumiwa na wananchi kwa jitihada za serikali kuona kwamba hili liboreshwe na bado wananchi waendelee kupata huduma, kwa maana kwamba ili soko lilikuwa linatumika kuwauza watumwa kama bidhaa kama inavyoeleza kwenye historia. Sasa kwa sasa tunauza bidhaa zetu za kawaida, nikiwa na maana kama unavyoona matunda, mboga mboga, maembe hayo yako mengi, viazi, kwa maana kwamba wananchi bado wanaendelea kupata huduma kwenye eneo hili. Licha ya mambo mengine yote tuliyazungumza kwenye eneo letu la Kilwa, watu wengi wanazungumza lugha ya Kiswahili, na lugha hii inayozungumzwa ya Kiswahili inazungumzwa ikiwa kuna makabila mengine ambayo yanatuzunguka kwenye eneo letu. Kwa mfano, Kilwa ina wakazi ambao wanajulikana kama kabila la Wamatumbi na Wangindo ambao waliopo kwenye wilaya ya Kilwa, lakini kuna makabila wahamiaji ambao wamehamia kwenye eneo hili. Ukizungumzia makabila yaliyohamia, kuna Wamwera, kuna Wayao, kuna Wangoni, wa Makonde. Kama mimi mwenyewe binafsi ni Makonde, licha ya kuwa nimezaliwa kwenye eneo hili, wazazi wangu walihamia katika hili eneo na nimezaliwa hapa na sasa naishi na wenyeji nikiwa kama mzawa wa hapa na natumia lugha yangu ya Kiswahili, lakini pia lugha yangu ya Kimakonde. Kwa hiyo makabila mengine yanazungumza lugha zao, lakini lugha mama ya wilaya ya Kilwa ni Wamatumbi, Wangindo. Kiswahili ndio lugha inayotumika zaidi. Tunaendelea kwenye eneo la Kilwa Kivinje. Hapa tulipo sasa ni mtaa wa Wahindi ambao unajulikana kama Indian Street. Kwenye huu mtaa kuna majengo ya aina mbili. Majengo haya yamejengwa wakati mmoja, lakini kuna mengine yako upande wa serikali na mengine yako upande wa binafsi. Yaliyopo upande wa serikali ni haya ambayo tunaona ya upande huu. Haya huku ni ya binafsi. Sasa haya ya binafsi kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea. Watu unaweza kaona wameweka matenki ya maji, wanauza maji. Kuna watu ambao wanafanya shughuli za ushonaji, wanatumia kwa shughuli hizo. Lakini haya ya upande wa serikali pia kuna watu ambao wanaendelea kuishi licha ya kuwa yapo katika mazingira ambayo sio bora sana. Kwa hiyo nafikiri ipo haja ya kuja kuyafanyia marekebisho, kwa sababu huu ndio urithi wetu uliobakia wa kuwarithisha vijana wetu waijue historia yetu tulikotoka na wale tawala zilizopita katika maeneo haya. Huu mtaa ukiangalia shepu ya majengo ni ya ghorofa moja, ambapo chini ilikuwa inatumika kama sehemu za kuuzia bidhaa kama maduka kipindi cha Wahindi, lakini juu ilikuwa ndio sehemu yao ya makazi ambako walikuwa wanakaa na kulala kwenye huu mtaa wa Wahindi.
Eneo ambalo sasa ni kitovu cha uchumi wa Kilwa, Kilwa Kivinje, ambako ni eneo la bahari ambako wavuvi wengi kama unavyoona kwa sasa wakijiandaa kwenda kwa ajili ya uvuvi wa usiku. Na uvuvi wa hapa asilimia kubwa watu wanavua madagaa kama unavyoona maboti mengine yakiwa mengi yamefuawa kwenye eneo la hii fukwe ya Kilwa Kivinje. Na kufuawa ni neno ambalo tunalitumia kwenye maeneo ya pwani kwa maana ya kwamba chombo kikiwa nje ya maji au maji yakiwa madogo chombo hakiwezi kuondoka, tunasema kimefuawa. Kwa hiyo tunaviona vyombo vingi vinangojea maji yajae ili viweze kuondoka kwenye mavuvi ya jioni. Na ukiangalia unaona vyombo ni vingi sana, kwa maana kwamba uchumi wa watu wa Kilwa, maana Kilwa Kivinje na maeneo ya jirani Somanga, Kilwa Masoko, wanategemea bahari kwa ajili ya kuendesha maisha. Kwa hiyo mzunguko wa kifedha kwa mfano Kilwa Kivinje na Somanga ni mkubwa kwa sababu ya hali ya uvuvi kama tunavyoona hii bandari ya Kilwa Kivinje. Asanteni na karibuni sana Kilwa, Kilwa Kivinje, uje kuona vitu mbalimbali na shughuli za wanajamii wanavyofanya kazi, wanavyojituma ili kupata kipato kwa familia zao, kwa halmashauri na taifa kwa ujumla. Karibuni sana Kilwa Kivinje, karibuni Kilwa.